Karibu sana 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 sana, bado tunaendelea ndani ya 360. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba tutakuwa na mbunge wa jimbo la Kigamboni anaitwa Dr. Faustin Ndugulile, ambaye yeye kitaalam kabisa ni daktari wa binadamu, amesoma medicine. Lakini kwa nini ni mbunge? Kwa nini hao watu ambao wanasoma hizi shule ambazo tunategemea watusaidie kwenye taaluma zao wanaingia kwenye siasa, wanafata nini? Kiukweli ni kitu ambacho tunahitaji majibu kwa wenyewe wahusika ambao wamekwenda huko, tujue kuna sababu za msingi za kwenda huko au what's happening, eh? Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru sana Bwana Siza na Bwana Gibson.
Karibu sana. Kiukweli Kuna wakati tunachanganyikiwa kabisa sisi wananchi kuona wataalamu na kwenda sasa kwenye mambo kama hayo.
Nashukuru sana Bwana Siza na ndugu Gibson.
Introduction na mheshimiwa ameiangalia. Hajaielewa. Aisee, karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru na swali lako ni zuri.
Introduction inatuuma ndani yake.
Kweli mimi ni daktari wa tiba, lakini sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Kigamboni kwa awamu ya pili.
Okay. Okay. Okay.
Na ukiangalia kazi ya udaktari ni ya kuhudumia wananchi. Na tangia mdogo nasoma nilijua nitakuwa daktari. Katika elimu yangu yote nilikuwa najua nitakuwa daktari. Na hata nilipokuwa nasoma, kwa mfano nilipofika form 4, nilichagua combination moja tu kwamba nikimaliza form 4 nitasoma PCB. Na wakati ule miaka nyuma sisi wengine ni wahenga, kulikuwa kunaitwa self form. Yaani unachagua kozi unataka kwenda kusoma.
Okay.
Sawa sawa.
Na wakati ule nilichagua kozi moja tu vile vile kwa sababu matokeo nilikuwa nimeyapata, hata angechukua watu watano Tanzania nzima na mimi ningekuwa mmoja wapo kwenda kusoma PCB.
Okay. Top 5.
Yes.
Ulipata division 1 ya ngapi? Sio mbaya ukitaja.
Ya 0.8 enzi zile.
Point 8. Point 8 PCB sio mchezo.
Ndo mambo ya IQ tulikuwa tunajadili hapa.
Ndio mambo ya IQ tulikuwa tunayajadili.
Kwa
Mm.
Okay.
hiyo nilikuwa na uhakika na kitu gani ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Lakini siasa ni kitu ambacho nimekuwa kinanivutia kwa muda mrefu. Hata katika career yangu kama daktari nilijua katika itafika wakati masuala haya ya siasa tutaingia.
Ulianza kupenda siasa au ulianza kupenda udaktari? Ama vyote ulivipeleka kwa pamoja?
Udaktari kwanza na siasa baadaye, lakini ilikuwepo katika mtiririko wangu wa mambo ambayo
Baadaye.
Okay.
ningekuja kuyafanya.
Okay.
Lakini kubwa la zaidi, kuna changamoto moja, na especially na hii nalisema kwa wasomi, na juzi hata hapa nilikuwa nimekaa na watu na wapa changamoto hiyo.
Okay.
Mm.
Wasomi tumekuwa tunakaa pembeni sana na kulalamika, lakini tumekuwa wagumu na wazito sana kushiriki katika shughuli za maendeleo katika mitaa yetu. Na mimi nimewapa changamoto, sio lazima wote tuwe wabunge, lakini sisi kama wasomi na ambao watu ambao wanajiita wenye upeo, ambao tunaona wanashinda kila siku kwenye mitandao, hata yale mambo yanaendelea katika mitaa yao wanashiriki namna gani?
Okay.
Wanashiriki namna gani? Wanatoa mchango wao namna gani? Kwa sababu hii nchi tunaanza kuijenga katika msingi pale. Unaanza katika jengo chini, nyumbani kwako mwenyewe, katika mtaa wako, katika kata yako, katika wilaya yako, mkoa wako, mwisho tunakuja kwenye taifa.
Inaanzia chini. Unadhani issue ya mtu anapokuwa na taaluma, kwa mfano kama hivyo labda ni kama hivyo labda ni daktari ama ni accountant, mhasibu au taaluma yoyote ile, inatakiwa sisi wananchi tulitazame kama kitu kwa picha ipi? Kwa picha hasi ama picha chanya, anapokuwa amefanya maamuzi ya kutoka kwenye taaluma yake kuingia kwenye siasa?
Mimi naiangalia ni chanya. Labda nitoe tu historia yangu.
Ni chanya.
Mimi kama daktari nimefanya kazi hospitalini.
Okay.
Nimetoka pale nikaingia katika Wizara ya Afya. Nimefanya kazi ya Wizara ya Afya kijana mdogo tu, nikakabidhiwa majukumu makubwa. Nilikuwa naongoza section wakati ule ni kama baada ya idara zinakuja section ndani ya wizara ambazo sasa hivi ni watu kama wanaitwa wakurugenzi wasaidizi.
Mm. Sawa sawa.
Okay.
Okay.
Ndio ngazi ambayo mimi nimeingia na ndio nilikuwa nasimamia masuala ya machunguzo ya magonjwa nchini nzima.
Okay.
Wakati tunaanzisha mpango wa taifa wa kutoa dawa za kurefusha maisha, sisi ndio tulikuwa waasisi kuhakikisha kwamba mfumo wa maabara umekaa vizuri. Lakini vile vile ni mmoja wa waanzilishi wa mpango wa taifa damu salama nchi. Kwa hiyo vile vituo vya damu salama na nyie mnaona mna kampeni, waanzilishi wa ile program ile.
Undugu wa damu.
Ni mponya. Mimi ndio nilikuwa program manager wa kwanza
Safi.
Oh.
wa huo mpango.
Kwa ina maana kuna namna ambavyo umeshaitendea haki taaluma yako.
Kabisa. Nimetoka pale nikaenda South Africa kama mshauri mkazi wa serikali ya Afrika katika masuala ya mifumo ya afya. Kwa hiyo nimefanya kazi ya kidaktari, nimefanya kazi katika Wizara ya Afya, nimefanya kazi kama mshauri, kama expatriate. Kwa hiyo naposema kwamba katika sekta ya afya katika 360 kwa maana ya mzunguko mzima, mimi na taswira nzima ya sekta ya afya.
Taaluma yako ina mchango gani kwenye ubunge wako?
Ina mchango mkubwa katika hii kazi ambayo naifanya, kwa sababu ndani ya bunge kwanza mimi ni katika kamati ya huduma ya maendeleo ya jamii ambayo tunasimamia sekta ya afya, elimu, Peter Serukamba.
Ndio mwenyekiti wake ni Bwana Serukamba.
Lakini vile vile na kamati nyingine, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi.
Okay.
Okay.
Lakini vile vile katika mabunge yote duniani, na hili wengine sio wa Tanzania kama wanalijua,
Okay.
Fursa hii.
mabunge yote duniani kuna makamati ya washauri ya masuala ya afya. Tuko wabunge 12 duniani, mimi ndio mwenyekiti
Duniani.
duniani.
Kwa maana ni mwenyekiti pia wa wawakilishi wa nchi nyingine.
Okay.
Lakini vile vile ni mbunge katika bunge la Afrika, wabunge washirikishi watano katika bunge la Tanzania, kwenye bunge la Afrika, mimi ni mmoja wapo.
Tuko na mtu mzito sana hapa.
Basi sasa nadhani utupe dakika 5 tukachomekee.
Utupe kidogo tukanywe na maji kidogo.
Na tupolish polish viatu vyetu kidogo. I say kuna Gibson, sijui kama utakuwa na swali, lakini mimi nitatamani sana kukurudisha
Yeah.
Ndio.
kidogo kwenye uchaguzi wa mwaka 2015.
Sawa.
Mimi nasema uchaguzi wa 2015 kwa jiji la Dar es Salaam haukuiacha CCM salama, kwa sababu ukweli ni kwamba viti vingi vya CCM vilichukuliwa na upinzani, umeona upinzani ulikuwa mkubwa sana.
Sahihi. Sawa. Sahihi.
Lakini sikusikia sana kwenye eneo la Kigamboni.
Ya Kigamboni.
Na hisi wewe ni moja kati ya mtu ambaye nikisema ulipita bila kustruggle sijui nitakuwa nimekosea au nini. Ni siri ya hiyo ni nini?
Mimi nadhani kubwa la msingi ni kweli uchaguzi wa 2015 ulikuwa ni mgumu sana kwetu sisi upande wa CCM katika mkoa wa Dar es Salaam.
Sana.
Ukiangalia katika majimbo 10, CCM tulipata majimbo 4 ikiwa ni pamoja na Kigamboni, lakini katika ngazi ya udiwani tumepata asilimia 48 ya madiwani wote mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini ukiangalia katika jimbo la Kigamboni limekuwa na historia. Hakuna mbunge amekaa kipindi zaidi ya kimoja. Kwa hiyo mtu ambaye alivunja historia ni mimi kwa kuchaguliwa kwa mara
He. Ya pili.
Ya pili.
ya pili. Lakini yote hayo inabidi uwekeze katika nchi, wananchi wako. Na moja ambalo nadhani sisi kama viongozi wa kisiasa na watu ambao wanachaguliwa, baada ya kuchaguliwa tunakuwa tunaacha yale majukumu ya msingi. Lakini nilitaka kujipa challenge mimi mwenyewe kwamba ile dhamira yangu ya kutoka katika utumishi huu wa kidaktari na kuingia katika siasa, kutaka kuleta mabadiliko katika Kigamboni na kuwatumikia wale wananchi kwa kikamilifu na kujitoa kwa muda wako.
Okay.
Na wananchi wana fadhila na wanakumbuka.
Okay.
Na kwa sababu kuna mambo yao tulikaa tukayasimamia vizuri, kwa mfano masuala ya mji mpya Kigamboni na nini, ambayo kwa kweli wananchi wali appreciate, wakasema basi tukurudishe tena.
Okay. Gibson, una lolote au tunaweza kuhama kidogo tukaanza kwenda?
Tunaweza kwamba kitu kikubwa tu ninachoweza kugusia ni unadhani ni vitu gani ambavyo mafanikio makubwa unaweza ukajivunia mpaka sasa hivi Kigamboni, na unaamini kwamba zilikuwa ni pointi zako za ushindi kwa awamu nyingine?
La kwanza tulikuwa na swala la mji mpya Kigamboni, mliligusia pale mwanzoni, ambalo mradi, concept ya mradi ilikuwa ni nzuri sana, lakini tulitofautiana na serikali kuhusiana na jinsi gani ya kulipeleka lile jambo.
Okay.
Mimi kama mbunge nilitaka kwamba wananchi waliokuwepo pale Kigamboni wawe ni sehemu ya maendeleo ya pale Kigamboni.
Okay.
Sasa lakini concept iliyokuwepo pale ilionekana kwamba wale wananchi wote wangeondolewa na nyumba zao zote kuvunjwa na wao kupelekwa sehemu nyingine. Nikasema hiyo halitowezekana.
Okay.
Lazima maendeleo yawashirikishe wale wananchi. Bahati nzuri tulivutana sana, lakini katika hii awamu ya 5 tumefika sehemu nzuri ambayo sasa tumeshakubaliana ule msingi ulikuwepo. Hilo ni moja. Lakini pili, tumeweza kufanikisha sasa hivi Kigamboni ni wilaya. Ni wilaya inayojitegemea katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam.
Ambayo ina tija au ni jina tumeongezea watu ulaji kwa maana ya idadi ya vyeo ina tija?
Ina tija sana. Ina tija kwa sababu
Okay.
nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni katika kipindi cha 2010 15, jimbo la Kigamboni lilikuwa jimbo la pili Tanzania nzima kwa idadi ya watu, likiongozwa na ubunge ambao ulikuwa na watu 950,000. Mimi nikawa nafuata na watu 850,000. Hiyo unaweza kuona kwamba ni maeneo mengine hiyo ni karibia ni nchi nzima.
Yeah.
Sasa idadi ya watu ilikuwa kubwa na eneo la utawala lilikuwa kubwa kuanzia Pemba Mnazi mpaka Chamazi, yote ilikuwa ni sehemu ya utawala. Kwa hiyo tulipoigawa sasa hivi kidogo hali ya jimbo imekaa vizuri. Tumepata wilaya, tumepata halmashauri ambayo sasa hivi tunaweza tukaimanage vizuri na tunaenda vizuri.
Okay.
Sasa hivi wilaya ya Kigamboni ni moja ya wilaya ambayo zinakwenda kwa kasi na zinakuwa kwa kasi sana.
Okay. Tuzungumzie kuhusu mradi. Tunazungumza sasa hivi ni miaka kadhaa ambayo imepita, na mimi najua kwamba kuna athari ambazo of course kuna baadhi ya wananchi ambao wa Kigamboni sasa hivi ni kama wamekwama kwa miaka mingi tu.
Ni sahihi. Ndio. Ndio.
Kuna wananchi ambao Hawawezi kukopesheka benki kwa nyumba walizonazo. Kuna wananchi wa Kigamboni ambapo tunapozungumza sasa hivi hawawezi kupata kuuza nyumba zao, unajua, ambao ni haki ya msingi ya mtu kwa sababu tu kuna kitu kinaitwa mradi. Lakini hiki ni kitu ambacho tumekizungumza sasa, kimekuwa ni story ama hadithi ambayo haina mwendelezo wala hatuoni dalili ya kuanza kufanyiwa kazi. What's happening? Tuko wapi sasa hivi? Hebu tusafirishe utuambie tuko wapi sasa hivi kuhusu mradi wa Kigamboni.
Mradi huu ulibuniwa mwaka 2008 mwezi wa Oktoba. Sasa hivi tunakaribia mwaka wa 9
Okay. Mwaka kesho miaka 10.
na mwaka kesho ni mwaka 10.
Hivi tufanye anniversary.
Itakuwa na anniversary ya miaka 10. Na wazo ilikuwa ni kujenga miji mbadala pembezoni ya jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyosema, wazo ilikuwa ni zuri, lakini tulitofautiana katika uendelezaji, na baya zaidi ilikuwa kwamba ule mradi ulikuwa ungewatia maskini wananchi. Lakini pili, ilikuwa kuna matatizo ya kimfumo tu ya uendeshaji ambayo badala ya wananchi kuvunja sheria, serikali ndio ilikuwa inavunja sheria. Na mimi kama mbunge nilisimama kuhakikisha kwamba tunairudisha serikali katika msingi.
Okay.
Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi ni nzuri. Tumefikia maafikiano, serikali inatekeleza kile ambacho nimekuwa nakisimamia miaka yote mitano, kwamba mwananchi atakuwa ndio mtu wa kati anayeangaliwa. Ardhi itabaki mikononi mwananchi, atapewa fursa ya kwanza katika kuendeleza ardhi yake. Akishindwa yeye mwenyewe atafute mbia wake, ikishindikana yeye mwenyewe mwananchi auze.
Ngoje mheshimiwa, ngoje. Nitakuwa kama nakukatisha lakini tusafirishe kidogo kidogo kama nani.
Sawa.
Kwenye pendekezo la kwanza wakati mradi unabuniwa, serikali ilipendekeza nini?
Ndio.
Kabla nyie hamjaanza sasa mazungumzo mpaka hapo mlipofikia.
Mwanzoni wazo lilikuwa lizuri kwamba hilo kwamba lengo ni kujenga miji mbadala na wananchi wangeshirikishwa.
Okay.
Sasa katikati hapa watu wakabadilisha kwamba sasa sisi tutalipa Kigamboni fidia, wale wananchi tutawatoa wote, tutapatia fidia, wataondolewa, wataenda kutafutiwa eneo nyingine kwenda kukaa. Sasa maana yake ni kwamba wazo likawa nikawa sasa pale Kigamboni hakuna maisha ambayo yalikuwa yanaendelea, ni kwamba watu walikuwa na vibanda vyao, hawa tuwatoe waende zao, mafamilia nyingi sana, malaki na malaki ya wananchi watolewe. Sasa akasema hilo haitowezekana.
Okay.
Kigamboni sio kwamba ni tulikuwa tunafanya takwimu sasa hivi Kigamboni 60% ya Kigamboni imepimwa. Sio kwa hiyo sio squat.
Okay.
Okay.
60% imepimwa. Kikubwa cha msingi tuangalie hii mazingira tuliyokuwa nayo, tunayaboresha namna gani? Tuna maeneo ambayo bado hayajaendelezwa, tunayaendeleza kwa utaratibu gani? Lakini kama nilivyosema, hatua sasa hivi tuliofikia ni nzuri, tumeshafikiana na serikali na tumeenda mbali sasa hivi.
Okay.
Wazo ambalo tunalo sasa hivi ni kwamba kwa kuwa Kigamboni sasa hivi imeshakuwa ni wilaya inayojitegemea, na kwa sababu sasa hivi tuna halmashauri yenye mamlaka ya kupanga mji vile vile, tumeiomba serikali kama walivyoivunja CDA, kuna chombo kingine ambacho walikianzisha kinaitwa Kigamboni Development Agency, nayo ambacho ni mzigo tu kwa serikali.
Okay.
KDA.
Kwanza hakipewi fedha, kinatuletea usumbufu, ndio kinaharibu sasa hivi mambo mengi pale. Tumeiomba serikali nayo waivunjilie mbali majukumu yote watupe halmashauri, na sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri kwenda kuisimamia na kuiendeleza Kigamboni.
Okay. Waivunje. Okay, asante sana. Umetupitisha vizuri sana mwanzoni. Kwa hiyo umetuambia kwamba kumbe wazo ilikuwa ni kwamba wananchi watapewa fidia kama tunavyojenga barabara na miradi mingine ya serikali. And then baada ya kuwa tumepewa wananchi sasa wamepewa fidia, wataondoka, mradi utajengwa pale. Kwa hiyo nyie mkakataa. Sasa hivi arrangement ikoje? Utaratibu wa sasa ambao mmefikia mwafaka sasa ukoje? Nini kinakwenda kufanyika?
Sasa hivi kama nilivyosema, concept ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba wananchi atakuwa ni mmiliki wa ile ardhi ambayo ilikuwa na pale, na pili, yeye mwananchi ndio atakuwa na mamlaka ya kuendeleza kama kile kitu ambacho umekidhani pale kwamba hapa serikali inakusudia kujenga mall. Mwananchi ndiye atakuwa anapewa fursa kwanza. Je, una uwezo wa kulifanya hilo jambo? Akishindwa, yeye mwananchi atakuwa sasa ndiyo mwamuzi wa kuingia ubia na mwekezaji.
Okay.
La, kama atashindwa, basi yeye mwenyewe mwananchi ndio ataenda ataiuza ile ardhi yake, mapenzi yake mwenyewe.
Ardhi kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ngoja hapo hapo mheshimiwa, sasa ni kwamba sio kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na, ama uwekezaji huu kulikuwa na Kwa maana kulikuwa na taasisi niseme labda moja ambayo inakuja inachukua yale maeneo yote na inafanya mji mpya. Ni kwamba kutakuwa na serikali itapanga, alafu wewe utakuwa na nafasi sasa ya kumuita hata mbia wako ili muweze kushirikiana kwenye ile katika ardhi yako.
Katika ile ardhi yako.
Sasa mwekezaji ni nani? Ni mmoja ama wawekezaji watakuwa ni wengi wengi? Nyie serikali, upande wa serikali kitakachotoka tu ni ile master plan kwamba mji mpya tunataka uwe hivi.
Sasa serikali inatoa ile master plan. Serikali inatoa master plan, inasema kwamba eneo hili tunatarajia kufanya hivi. Na pili, sasa wawekezaji, whether ni mwananchi mwenyewe ama watu wenye nia, watakuja, wataangalia na watakaa na wale wananchi, kwa sababu mwananchi alikuwepo pale, ana ardhi yake.
Kabisa.
Na ile ndio asset yake. Na unajua Bwana Siza, sisi tunachotaka na mi concept kama yangu kama mimi mbunge, mara nyingi ukiangalia huu uwekezaji ambao tumekuwa tunafanya nchini, mlala hoi na mwananchi mara nyingi anaishia kuwa maskini kuliko hata alivyokuwa anaanza, hususan katika mifumo ya fidia.
Yes.
Na fidia mara nyingi huwa haitoshi. Kwa hiyo concept ambayo na mimi nilikuwa nayo kama mbunge, kama huu uwekezaji umnufaishe mwananchi, unufaishe serikali na umnufaishe huyo mwekezaji anayekuja. Kwa hiyo iwe ni wazungu wanaita win-win situation.
Win-win situation.
Na rasilimali pekee mchango wa mwananchi ambao angekuwa nao ni ardhi yake ambayo anayo.
Yes. Kabisa.
Na lengo langu kwamba wananchi wa Kigamboni kwa sababu waliwahi, kwa sababu kama utakumbuka ndio nasema wahenga, maana vijana siku hizi wana lugha ya wahenga.
Oh. Ehe.
Kwa wale wenye kumbukumbu ya zamani, kulikuwa kuna wimbo anasema nendeni Kibugumo Geza Ulole na mwana Dilatu kwenye makazi mapya. Kwenye kumbukumbu.
Nakumbuka nilikuwa bado mdogo sana.
Unaukumbukaje bwana?
Siza mimi si mwenzako bwana.
Kwenye kwa wale wahenga. Sasa hivi
Huwezi kukumbuka kitu ambacho ukijui, Shubamiti.
Mimi si mwenzako bwana.
kwa hiyo Kigamboni enzi hizo wakati wana operation vijiji na nini, ilikuwa ni sehemu ambayo watu walienda wakapelekwa. Ilikuwa ni mapori.
Okay. Kibada kipindi hicho maembe yote yanatoka Kibada.
Kibada wakati maembe yanatoka Kibada. Na nakumbuka hata mwanzoni wanakatakata vipima viwanja, watu walikuwa wanaona Kibada sio sehemu ya kwenda kuishi. Lakini sasa hivi Kibada kumekuwa ni sehemu moja nzuri, pakishua sana, ndio Oysterbay Masaki za kwetu sasa hivi.
Yeah. Pakishua sana. Of course.
Kwa hiyo sasa tukasema hawa wananchi ambao wameanzisha huu mji, na mimi nakumbuka enzi tunakaa tunasoma, watu walikuwa wakisema unakaa Kigamboni, mtu anakushangaa, anasema huyu mshamba mkulima. Lakini sasa hivi ukiangalia jiografia, na mimi nilikuwa naambia watu hata hapa kabla hujaanza kipindi, ukiangalia radius sasa hivi ya kupata kiwanja katika mkoa wa Dar es Salaam ni lazima uende zaidi ya kilomita 35 katika eneo lolote.
Na wewe unakaa Kigamboni.
Unazungumzia Boko Bunju kuelekea huko, unaangalia Mbezi Juu huko, unaangalia sijui Kinyerezi kwenda wapi. Lakini Kigamboni ni kutoka city center ni chini ya kilomita 10. Ni chini ya kilomita 10. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi kwa kweli kimkakati limekaa vizuri na tunashukuru sasa hivi hata connectivity sasa hivi ya Dar es Salaam imekuwa nzuri. Kwa mfano sasa hivi tuna feri tatu zinazofanya kazi.
Yes.
Tumepata pantoni ya tatu na sasa hivi tuko katika mkakati kuongea kama ikiwezekana tuongeze nyingine ya 4.
Okay.
Daraja limekamilika. Kulikuwa kuna kipande cha barabara na hapo ambacho sasa hivi tunakijenga. Na kuna daraja jingine ambalo tunaliunganisha kutoka Mbagala tena kuja mpaka Toangoma lipo. Tunaongelea sasa hivi barabara Dar es Salaam Chalinze ianzie kwetu Kigamboni. Kwa hiyo in terms of connectivity sasa hivi Kigamboni tumekaa vizuri.
Iko vizuri.
Mheshimiwa, hapo kwenye connectivity, samahani Siza, nataka ili tu
Iko vizuri.
No, no, no.
nataka umalize moja kwa moja.
Shoot.
Daraja ni kweli ni kitu ambacho kwangu mimi ninakiona ni mafanikio makubwa sana. Kitu cha pili ambacho ninatamani ukizungumzie, kuna hizi barabara sasa za kuingia interior. Kwa mfano, umeshamaliza daraja, umeshamaliza connection yote, unataka kwenda tuseme Vijibweni Soweto labda. Hizi barabara ni mbovu sana na nataka kujua ama natamani kujua mipango yako ni ipi.
Sawa. Ni swali zuri na kwa mfano sasa hivi kuna barabara za aina mbili, labda nianzie hapa. Tuna na barabara ambazo ziko chini ya serikali kuu kupitia TANROADS.
Yes, kabisa.
Hizo tunaendelea nazo na mwajibikaji mkuu hapa ni mimi mwenyewe Mheshimiwa mbunge. Lakini kuna barabara ambazo ziko chini ya halmashauri
Ndio hizo nadhani nazozungumzia.
hizo, na kama utapita hivi karibuni utakuta kwa mfano tumeanza kuanza kujenga, pamoja na halmashauri yetu bado ni changa, ndio maana nasema na sisi tumeshaanza kukimbia. Halmashauri yetu ina chini ya miezi 8, lakini na sisi tumeanza kujitutumua, barabara za ndani tumeanza kuzijenga kwa kiwango cha lami.
Yes.
Kama unaifahamu Kigamboni vizuri, umegusia Vijibweni, barabara kwenda Vijibweni hospitali Mchakato wake
Nimeona kuna progress.
Kuna progress, tunataka kuijenga kwa kiwango cha lami.
Okay.
Kuna barabara moja katika kata ya Kigamboni inakwenda stendi pale, nayo tunataka tujenge kwa kiwango cha lami. Tumeanza kufikiria vile vile kwamba barabara kutoka muhimu sana inaunganisha kata ya Mji Mwema mpaka na Tungi, inaitwa Maweni Soko Maziwa mpaka Tungi, tunataka mwakani tuijenge kwa kiwango cha lami ili sasa hiyo ni connectivity nzuri kwa wananchi ambao wanatoka darajani waweze kufika katika kata nyingine kama Mji Mwema na Somangila. Kwa hiyo tunapiga hatua.
Hatua mnakwenda.
Na kwa mfano sasa hivi tunataka mwezi wa 8 katika halmashauri mpya watoto wa kidato cha 5 na cha 6 waanze kusoma katika sekondari ya kule. Kwa hiyo tuna mambo mengi makubwa ndani ya muda mfupi ambayo tumeweza tukayafanya.
Kuna mimi narudi kwenye hili la mji mpya. Wewe ukiangalia kiukweli ukweli kabisa unaona ukitokea mji mpya kwa picha ile iliyokuwepo unaweza ukatokea, lakini kwa picha nyingine unaiona kwenye picha ile ambayo sisi tunaiona kwenye ma 3D graphics ambayo tuliambiwa mwanzoni inakwenda kuwa kama Singapore ndogo, sijui kama Dubai.
Kwa hali iliyopo sasa hivi itakuwa na mtazamo tofauti.
Yes.
Na lazima niseme hili kwa sababu kwanza gharama ambazo zinahitajika ni sasa na bajeti nzima ya taifa.
Ilikuwa ni trilioni 11.6 nadhani.
Ambayo ni almost kama ni nusu ya bajeti ya taifa. Yaani kujenga Kigamboni. Lakini la pili, sasa hivi mwelekeo umebadilika katika awamu ya 5.
Okay.
Kwamba sasa hivi mwelekeo sasa hivi ni Dodoma. Yeah. Sasa nadhani unabidi mtu kama kupanga ndio kuchagua kwamba serikali sasa hivi imejielekeza Dodoma. Kwamba nataka kaenda kajenga makao makuu kule. Kwa hiyo sioni kama msukumo mkubwa sana sasa hivi ni kuwekeza katika Kigamboni. Na kama nilivyosema limekaa muda mrefu sana. Sasa na sisi tumeiomba serikali itukabidhi ili sasa na sisi tupangilie kwa dhana ile ile, lakini katika mtazamo tofauti kidogo.
Okay.
Yes.
Na kuna Kigamboni ni moja kati ya sehemu, of course kama ulivyosema kwamba Kigamboni ni sehemu ambapo sasa hivi ni hot cake kwa sababu ya viwanja, kupo karibu na town, daraja limekamilika. Kwanza tutamani pia kujua daraja limesaidiaje kukua. Yaani mkiwa Kigamboni upande wa pili mnaiona impact ya daraja, ya uwepo wa daraja, au hakuna utofauti wowote?
No, impact imekuwa kubwa kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao walikuwa wamejenga nyumba akawa hajahamia.
Okay.
Kwa sababu ya ile shida na walikuwa wanaipata zamani. Ni kweli unaweza kukaa saa nzima pale feri usipate usafiri ama inabidi uzunguke Kongowe. Lakini ukipita sasa hivi Kigamboni kama hakuna tatizo, foleni pale feri imepungua sana.
Sana.
Kwa dakika 15 20 umeshavuka, na hiyo option ya kule tunayo. Bado tuna changamoto tu kwa upande wa bandarini kule maroli, ni tatizo. Tunajaribu kuengage serikali jinsi gani ya kutatua na kuondoa yale maroli kwa upande wa kule. Kwa hiyo impact imeanza kuonekana kwa sababu watu sasa hivi wengi wameanza kuhamia na uwekezaji umeshaanza. Na labda niseme tu kwa hata katika hii Tanzania ya viwanda ambayo tunayoiongelea, katika eneo la kwanza kabisa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi tulijipanga ni pamoja na Kigamboni. Tumepima ekari 1000 za viwanda.
Okay.
Tumetoa viwanja 241. Yaani hapo ukiongelea unazungumzia Kipawa, Vingunguti, vyote ukizichanganya hata mara 10 yake Hazifiki.
hazifiki.
Kwa hiyo sisi kama Kigamboni tayari tumeshajipanga. Kwa hiyo tunaongea na serikali sasa jinsi gani ya kupeleka ile miundombinu pale ili sasa zile fursa ziweze zikawa tapped vizuri. Lakini katika eneo la viwanda katika mkoa wa Dar es Salaam, eneo kubwa lililopimwa ni Kigamboni.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba yale tunayoona ya uswahilini kwetu haya ambayo yametokea kwamba hapa hakuna uchochoro, hakuna njia, hata ikitokea moto fire hawana pa kupita, inabidi tuzime kwa ndoo, hayatotokea kwa Kigamboni kwa sababu bado nyewe mna nafasi ya kupanga kwa uwazi uliopo.
Na hili kama mbunge nimekuwa makini sana. Kama nilivyosema, sisi tumefanya tathmini tukaona kwamba 60% ya Kigamboni imepimwa. Sio kwamba hatuna squatter, squatter tunazo.
Okay.
Na hata juzi nilikuwa na kikao katika halmashauri nimelisema na kuambia kwamba wenzetu wa mipango miji, idara ya mipango miji lazima waongeze kasi ya kukaa na kusimamia masuala ya ujenzi, kuhakikisha kwamba ujenzi wote unaofanyika Kigamboni una vibali.
Okay.
Lakini tupime maeneo mengine kuhakikisha kwamba kila kitu tunakipangilia. Na bahati nzuri katika pamoja na uchanga wetu katika bajeti hii ambayo tumeipitisha sasa hivi tumeweka tenga fedha za kwetu ndani kutengeneza master plan, hata kama sasa kwa sababu tumehamasisha na watu wengine binafsi wapime, ili sasa hata wale watakaofanya upimaji binafsi uendane na taswira ya Kigamboni ambayo tunaitaka. Na mimi ninachotaka ni kuwa na Kigamboni nzuri ya kisasa. Eneo ambalo mimi nataka tu tujenge makao makuu ya wilaya. Makao makuu ya wilaya ekari 300.
Tunataka tujenge kitu cha kisasa kilichopangiliwa. Mtu akienda wilayani anajua kwamba huyu amekwenda wilayani, ardhi ya kutosha, taasisi zimepangiliwa kwa utaratibu mzuri.
Okay.
Hilo ndio dhamira yangu kama mbunge wa jimbo.
Mheshimiwa Faustin Dr. Ndugulile, mimi natamani tutoke sasa kwenye mipaka ya Kigamboni.
Sawa.
Siza ametupeleka vizuri sana. Sidhani kama kuna jiwe limesalia juu ya jiwe kwenye swala la Kigamboni.
Kwenye Kigamboni kuna jiwe moja la mwisho ili tuame kabisa.
Ulimalizie hilo.
Watu wanapigwa sana viwanja Kigamboni. Mimi usicheke nani Gibson, mimi miaka kama miezi 7-8 iliyopita nimemaliza noma langu pale Central. Mimi binafsi.
Sasa hivi unakuta kuna kiwanja kimeandikwa epuka kiwanja hiki hakiuzwi, epuka matapeli.
Yani sasa hivi aisee akiuzwi. Umetengeneza at least utaratibu gani wa kuwasaidia mtu ambaye tuseme ni mgeni kabisa, ametoka huko, hana mwenyeji, ajui chochote, anataka kununua ardhi Kigamboni? Unamtengenezea mazingira gani ya kuhakikisha kwamba anafanya hilo na inafanikiwa kwa usalama?
Mimi ningewashauri watu wote ambao wanataka kununua ardhi uende katika mamlaka. Halmashauri sasa hivi ina mpango mzuri. Sisi wenyewe hatujapima. Juzi kulikuwa na bakaa viwanja tuyamanavyo kutoka manispaa ya Temeke tukavitangaza tunaviuza. Lakini halmashauri imeingia ubia na wapimaji binafsi. Kuna viwanja 5,000 vipo, vimepimwa na wapimaji binafsi, wametaka kuingia ubia wa mauzo pamoja na halmashauri yetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni shauri sana watu ambao wanataka kupata ardhi Kigamboni waanze kwanza kwenye mamlaka ya halmashauri, waje pale waonyeshe viwanja vikuwepo. La, kama utaki unataka bado kuendelea kununua katika kwa watu binafsi, shirikisha mamlaka, serikali za mtaa, serikali ya kata.
Ndo wapigaji namba 1 hao.
Sasa kama wao
Yaani mimi watu niliokuwa na kesi nao, yani mimi naitumia scenario yangu. Sawa?
Hivi kumbe umepigwa kweli?
Mimi nilipigwa.
Mimi najua bwana Siza anachokoza mada.
No, sichokozi mada. Mimi nilipigwa na nilichukua mwenyekiti, mtendaji wa kata na nani wengine walikuwa Central pale.
Sawa.
Yani ni issue ambayo ilichukua tena muda mrefu ndo tukaja baadaye kuisettle. Hao
Kama hujamaliza nao na kama bado hiyo jambo lipo, na sisi tueleze ili na sisi tudili nao.
Nimeshalima hilo nilimaliza mwenyewe.
Sasa unawawakilisha wengine ambao
Umenielewa? Nilishalimaliza. Lakini what I'm saying ni kwamba yani kule ambapo tunahisi kwamba ni salama ndio sio salama. What do you do?
Mheshimiwa, hiyo ni kazi ya kufanya.
Wewe unafanya nini kama mwakilishi wa wananchi?
Hili tunaendelea kutoa elimu na hili kwa kweli tunajaribu kuelimisha sana wenye viti wetu wa mitaa na watendaji wetu, na ndio maana
Ile ni swala la elimu au ni swala la maadili na weledi?
la maadili ndio nasema tunaendelea kuelimisha na kusisitiza masuala ya maadili,
Maadili.
Yeah.
na ndio maana nimesema kama kuna mwananchi ambaye amepata matatizo kama hayo ambayo ina involve hawa, nazungumzia viongozi katika ngazi ya mitaa au katika ngazi ya kata, wakawa kama nao ni washiriki, mtujulishe na hatua tutachukua.
Safi. Tunaweza kutoka sasa Bwana Gibson, tuondoke Kigamboni.
Kijasho mheshimiwa, tumekutia kijasho kweli. Lakini mimi nadhani tumekava vitu vingi kuhusu Kigamboni na ni advantage pia kwa watazamaji wetu na kwako pia na kwetu sisi ambao tumeweza kupeleka mwelekeo huo.
Haina shida. Naam.
Mimi nataka tuzungumze kidogo kama mbunge sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pamoja na mambo yote unahusika na uundaji wa sera na mipango ya kitaifa.
Sawa. Sawa.
Kuna swala ambalo tumeliona rais analipigia kelele hasa kupigania rasilimali zetu kama Watanzania zitunufaishe kama Watanzania. Kwa hiyo umekuwa katika chombo kile cha kutunga sheria hizi na utaratibu huu. Kwanza tuseme unazungumziaje hatua za rais kweli kulivalia njuga swala hili? Na juzi kwenye ziara zake tumeona moja ya vichwa vya habari anawaambia wachimbaji wote hawa na amewaambia hata Acacia wenyewe kwamba kama hawatowahi kuja kufanya mazungumzo haya na kuabide na mambo ambayo yanatakiwa kufanyika, basi atawatimua wote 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 na wachimbaji wa ndani wataenda kujimwaga kwenye hiyo migodi. Unadhani tunakwenda vipi na dhamira ya rais unaichukuliaje kama mbunge ambaye pia unatusaidia katika utungaji wa sheria?
Mimi niseme tu kwamba nchi yetu imebahatika sana katika moja ya nchi chache sana ambazo zina rasilimali za kila aina, madini, mito, maji, milima, mbuga na nini.
Ndio.
Yaani tuna kila kitu.
Sawa sawa.
Lakini naungana vile vile mkono na Mheshimiwa Rais kwamba kwa rasilimali hizi kama zingekuwa za mtu binafsi angekuwa yuko mbali sana. Sasa bahati mbaya sana tumekuwa tuna ile dhana kwamba cha wote si cha yoyote. Na hii misingi ambayo tumekuja tumeiweka sasa hivi hususan katika hizi sheria, mimi naiona nimeweka vizuri, kwa sababu sheria ya kwanza inatangaza kwamba masuala yetu ya madini itakuwa ni rasilimali ya taifa. Hiyo ni pointi moja kubwa ya msingi, na imeweka utaratibu wake jinsi gani uvunaji, usafirishaji na usimamizi wa hizo rasilimali.
Okay.
Lakini la pili, sheria ambayo tulipitisha nyingine inahusiana na sasa mapitio na mijadala, majadiliano ya mikataba ambayo tayari tumeingia, hususan katika vile vipengele hasi
Vinavyotukandamiza.
vinavyotukandamiza. Sheria ya pili inakuja naongelea masuala hayo.
Okay.
Na sheria ya tatu ambayo tulipitisha ni mapitio ya sheria nyingine zote. Unaangalia katika vipengele sheria ya masuala ya ushuru, customs, sijui TRA, sijui nani, sehemu yoyote ambapo madini yetu yanapita, vile vipengele ambavyo vilikuwa loose vyote vinakuja vimebana. Kwa hiyo kwa mujibu wa hizi sheria sasa hivi zimekaa vizuri. Kwa hiyo mtu yote ambaye analalamikia, mimi sikuona mantiki. Ndio maana nilikuwa hata na wahoji wabunge wenzangu. Wanasema kwa nini tujadili vipengele? Sheria moja ilikuwa na vipengele 7, nyingine ilikuwa na vipengele 8. Ndefu ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inaitwa miscellaneous amendment ambayo ilikuwa na vipengele vingi. Mimi nimekaa nimetumia nusu saa kukaa na kusoma sheria zote na kujiridhisha.
Na kujiridhisha.
Sasa tushindane kwa hoja kwamba kipengele gani fulani tubadilishe, sio tunajadiliana eti kwa nini hizi sheria zimekuja kwa hati ya dharura. Hali yenyewe iko katika swala la dharura. Tuna majadiliano ambayo yako pending.
Tunaelekea wapi mheshimiwa?
Sasa na kwa tukiendelea kujadiliana nao kesha kwa sheria zilizokuwepo pale za awali, tungeendelea.
Wangetuumiza. Katika lugha nyepesi kabisa ya mtu ambaye haelewi chochote kuhusu hiyo miswada. Unajua wakati mwingi huwa tuna assume kwamba kila tunachokizungumza watu wengi wanaelewa.
Watu wengine wanaelewa.
Tatizo kubwa la sheria mlizozifanyia mapitio upya zilikuwa wapi kwa maoni yako?
Ndio. Kwanza kulikuwa kuna tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa linatoa uhuru mkubwa sana kwa wawekezaji. Sisi kwanza, yani tatizo ni makubwa sana. Mali ni ya kwako mwenyewe.
Okay.
Unamkaribisha mpangaji, nitoe kwa lugha nyepesi. Wewe umejenga nyumba, ni mali yako, unamkaribisha mpangaji. Mpangaji anakuja pale sasa, yeye ndo anakuwa mwenye nyumba. Uruhusiwi wewe mwenye nyumba kuja hapa mpaka mimi mwenyewe nikupe ridhaa, uruhusiwi kufanya hichi, uruhusiwi kujua mimi kitu gani nachokifanya humu ndani. Yaani kuna mambo mengi kadha wa kadha. Kwa mfano sasa, baada ile madini kulikuwa na kwanza uchimbaji. Baada ya kusha establish mgodi, serikali hairuhusiwi kuingia tena mle ndani kuangalia.
Okay.
Of course mnaweza mkapeleka watu wetu, lakini nao uadilifu nao ulikuwa ni moja ya changamoto iliyokuwepo. Hatukujua madini kiasi gani yanasafirishwa
Okay.
kwa kiasi gani. Hatukujua wale taasisi ambazo zilikuwa tumezipa usimamizi nazo usimamizi wao ulikuwa ni hafifu sana, wakawa ni sehemu ya sisi ya kutuhujumu. Yale makinikia ambayo yalikuwa yanaongelea inaonekana kwamba kulikuwa kuna madini mengi tu tena ya gharama kubwa, kama ripoti ile nyingine zinaposema. Baadhi ya watu walikuwa wanatuhujumu kwa nini tusitengeneze hizi smelters, uchenjuaji, tusitaki tuchenjue hapa.
Tuchenjue hapa hapa.
Sasa mimi nadhani kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni nzuri, inaweka level kwamba na sheria inasema kwamba katika mwekezaji yetu atakayekuja tunaanzia na 16%.
Okay.
Yaani mjadala wote wewe ukija kwetu bwana 16% unaweka mezani ni za kwetu kama nchi, na unaweza kwenda mpaka 50%. Sheria tena imeondoa vipengele kwamba zamani watu walikuwa wanasema mkikutana hapa mahakama zetu hawazitumii, wanapelekana, tumepeleka nje ya nchi. Sasa hivi wanasema kama umekuja kuwekeza Tanzania, sheria zitakazo apply
Ni za Tanzania.
Ni za hapa hapa Tanzania.
za hapa hapa, tutaelewana tukiwa hapa hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni hatua nzuri, ni hatua nzuri na kuweka usimamizi sasa hivi bora. TMAA ile ambayo ilikuwa mamlaka inasimamia pale wameivunja, wameestablish tena chombo kingine ambacho kitakuja kitasimamia. Kama tutafanya uchenjuaji hapa hapa, tutajua kitu gani kinachopatikana na kitu gani ambacho tunakipeleka nje ya nchi. Lengo ni kwamba maliasili hizi na madini haya yamnufaishe mwananchi wa kawaida.
Mimi ambacho mimi naogopa ni kwamba Mheshimiwa Mbunge, mimi naona vitu viwili hapo.
Ndio.
Naona nafasi of course ya sheria kwenye kusaidia sisi tuweze kunufaika na rasilimali zetu, lakini pia naiona nafasi ya watendaji tuliowaamini na kuwapa nafasi mbalimbali, kama umetumia neno kuhujumu, namna ambavyo walikuwa wanatuhujumu. Mimi naogopa, nasema haya ni maandishi tu ambayo tumeandika na mengine yalikuwepo mengi sana mazuri miaka iliyopita. Kwa hivyo kuna uwezekano labda uongozi umebadilika miaka mbele huko tukarudi kule kule tulipokuwa. Kwani hatukuwa na viongozi miaka iliyopita? Nini kilitokea?
Kuna mambo makubwa, nashukuru umeliongea. Mimi kama daktari huwa siangalii. Unajua sisi kama daktari vyanzo vya homa viko vingi, viko zaidi ya 100.
Okay.
Daktari mzuri atakuuliza maswali, maana tunasema history taking, atakupima, atachukua vipimo, atakupa dawa hii moja.
Moja.
Daktari ukienda kwa daktari akikupa zaidi ya dawa 5, huyo sio daktari mzuri.
Kwa sababu kama umeweza kukibaini chanzo cha homa ukampa ile dawa ambayo inalenga, kwa sababu vyanzo vya homa viko vingi. Inaweza ikawa ni virusi, vikawa ni bakteria, ikawa ni fungus, ikawa tu mabadiliko katika mwili. Bwana nenda kanywe maji, baada ya pale unaona hata kahoma kako nako kameondoka. Sio, umeelewa vizuri? Sasa katika hili ninachotaka kusema ni nini? Ni kuangalia mifumo. Tumeona mabadiliko katika awamu ya 4 na kuja katika awamu ya 5. Tumeona katika mabadiliko katika uwajibikaji. Tumeona hata watu ambao walikuwa hawaguswi sasa hivi nao wanaguswa. Tumeona ma-CEOs wengi wameguswa na wengi wameondolewa makazini. Kwa hiyo sasa hili linatakiwa tutengenezee mifumo ambayo ya uwajibikaji, ya utawala bora, ambayo hata kama
Chuma kikiondoka
awamu ya 5 ikiondoka, misingi ile itadumu, maadili yake yatadumu,
Consistent.
Yatabaki.
yatabaki.
Na nadhani huo ndo uoga wa wengi Mheshimiwa Gibson, ulikuwa na issue moja ambayo ulikuwa unataka kumuuliza mheshimiwa.
Sawa.
What was it?
Ni hiyo ambayo umegusia. Mimi nilikuwa nagusia tu mwendelezo wa hizi sheria na utaratibu. Kwa hiyo nadhani tuko pale pale ambalo amelijibia hapa.
Ambalo amelijibu vile vile.
Kwa hiyo mimi nilikuwa consistency.
Hatukwami kwa sababu ya vipindi vya kiuongozi ambavyo tunatoka. Nadhani tumalizie na mheshimiwa. Vipi kuhusu, of course tumezungumzia issue ya madini. Mimi natamani sana kujua nafasi yenu wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwenye kuikosoa serikali. Mnafikiri mnafanya vyema?
Tunafanya vizuri. Hata Mheshimiwa Rais anasema kwamba katika kazi moja mzuri ni wabunge. Unajua serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa.
Yes.
Na bahati mbaya sana inapofika wakati wa uchaguzi hawaulizi serikali. Tunakuja tunaulizwa sisi wabunge.
Wa chama tawala.
Ndio sisi wagombea. Kwa sababu wanasema serikali yenu.
Yes.
Serikali yenu imefanya 1 2 3 na viboko mingi tunachapwa. Kama ni mgambo umepiga na umemwaga kina mama ntilia, hasira za wananchi zinahamia katika viongozi wa kuchaguliwa.
Yeah.
Kama wananchi walienda hospitalini hakupata huduma nzuri, hasira zinahamia kwa wale viongozi wa kuchaguliwa. Elimu, kama kuna changamoto, anayekuja kuulizwa ni sisi.
Yes, nyie ndio mlipewa dhamana.
Sisi ndio tumepewa dhamana.
Nyinyi ndio mliaminiwa, ilani yenu ikaaminiwa.
Ndio.
Ndio.
Sasa kikubwa cha msingi ni lazima sasa na sisi kama wabunge tujitambue. Tuna wajibu wa kuisimamia, kuikosoa na kuielekeza serikali yetu. Na lazima kama wabunge, kama nilivyosema, lazima tutimize wajibu huo, kwa sababu na sisi ndio wajibu wetu kuisimamia serikali na kuiongoza, kuhakikisha kwamba jamani, katika ilani yetu tulisema tufanye 1 2 3, tumefikia hapa, hapa bado hatujatekeleza, hili tunahitaji tulifanye. Kwa hiyo kama wabunge wa CCM tunaifanya hiyo kazi.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Swali moja Gibson la kumalizia na mimi moja tumalize, tukushukuru mheshimiwa kwa kufika hapa.
Yes, mimi si ya Mheshimiwa amegusa mambo mengi sana. Na mimi sitakuwa na swali, labda nitatamani tu wito wako kwa serikali ya awamu ya 5 na wito wako kwa wananchi na jinsi gani ambavyo mnahitaji support yao, kitu kama hicho.
Mimi niseme kwamba na serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli tunaenda vizuri na vizuri sana niseme, kwa sababu tunaangalia kuangalia mambo makubwa ambayo yanaendelea kuifanya ndani ya muda mfupi. Sasa hivi chini ya miaka miwili tunaongea masuala ya kujenga standard gauge rail, tunaongea masuala ya upanuzi wa bandari, tunaona masuala ya miundombinu mbalimbali yanayofanyika. Bajeti ya afya sasa hivi kwa mfano, sasa hivi dawa, hela ya dawa imetolewa yote kikamilifu bilioni 251.
Okay.
Kuna mambo mengi sana ambayo hata kwenye sekta ya afya, elimu bure, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa cha msingi wananchi watupe nafasi kuitekeleza hiyo ilani ambayo tunayo sasa hivi tunaingia katika mwaka wa pili. Lakini kikubwa kingine ambacho mmekiongelea kigusia gusia hapa ni waombe wa Tanzania tuwe wazalendo kwa nchi yetu.
Okay.
Hii ni jambo moja kubwa sana. Tuipende nchi yetu.
Nchi yetu.
Maana tunaona bado kuna changamoto kubwa sana katika hilo.
Sasa mimi nilikuwa nataka point hiyo hiyo. Ndio maana kusema unatoa wito gani?
Yes, Watanzania tuipende nchi yetu.
Nchi yetu kubwa sana hilo. Kwa kumalizia, la kwangu moja, ni kweli mnaukata wabunge?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Ni kweli hali mbaya? Waambie kabisa wananchi wasijitutumue hapa tukakutana na wananchi wakakupiga mizinga huko, ada za watoto.
Sio kweli. Sio kweli. Nachotaka kukisema, unajua kuna mimi kama mbunge ambaye natimiza majukumu yangu, malipo yangu yote stahili nayapata on time.
Okay. On time.
Yanapatikanika. Kama sijajua katika context gani ambayo na hilo sijalisoma hilo gazeti, lakini siwezi kusema kwamba sasa hivi wabunge wanakaa wanazuru wanaukata, wanashindwa kutimiza majukumu yao ya ubunge.
Mnaukata.
Hizo kwa ni stories za mtaani tu.
Sorry. Na ndio unajua sasa hivi media ime taking over, na mlikuwa mnaongelea swala la social media.
Yeah, media is taking over.
Sasa hivi social media iko mbele sana ya conventional media.
Of course.
Kwa hiyo taarifa nyingi kuna watu kawa wanazitunga. Kwa mfano jana kulikuwa na kaujumbe kanazungumza kuhusiana na masuala ya mishahara sijui na nini na nini.
Yeah, ndio.
Sasa vitu kama hivyo, kuna mtu anakaa anatunga kitu, anakisambaza, kinaingia kule, basi inabidi sasa na nyinyi muwe mna play catch up na kukanusha kila siku.
Aisee, asante sana mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana kwa kunialika.
Tumezungumza mengi of course ya siasa. Unaweza kunitajia wanamuziki watatu wa Bongo Flava ambao unawakubali?
Hiyo mimi mpenzi sana. Diamond ni moja ambaye namkubali sana, nyimbo zake nazipenda.
Unafuatilia? Okay.
Napenda sana nyimbo za Alikiba naye.
Okay.
Naye ni mzuri sana.
Hapo umebalance timu hapo, maana kuna timu hapo.
Mimi siko, mimi naangalia context ya muziki.
Hujahitaji hiyo list, hujahitaji kisiasa.
JD naye ni mtu ambaye namkubali sana.
Anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri. Nafurahi kumwona Rais naye anataka kurudi.
Anarudi.
Kwa hiyo mimi ukiangalia muziki naupenda.
Okay.
Na hata na vijana wengine ambao wanakuja kina Rayvanny, kina nani wengine na mabinti wengi tu.
Safi sana.
Tunafuatilia. Na tunasikiliza.
Safi sana. Okay, tunashukuru sana. Huyu alikuwa ni mbunge huyo kimsingi wa Kigamboni. Tumezungumza mengi sana mazuri ambayo of course yalikuwa yanawahusu wana Kigamboni wenyewe, lakini kwa ujumla wake pia kama Watanzania. Tunashukuru tumepata mtazamo wake kuhusu mambo mawili matatu, lakini pia wale ambao walikuwa na interest ya vitu vingi sana kuhusu mji mpya wa Kigamboni, tumekwama wapi, wapi tunakwenda, kesho ya mji wa Kigamboni imesimamia wapi, naamini kwamba umepata majibu hata kama sio yote, lakini kwa sehemu, na atakusaidia kufanya maamuzi ya hapa na pale kama kuna fursa ambayo labda ulikuwa unaichungulia kwenye eneo la Kigamboni. Bado tunaendelea na safari yetu ya 360 on Saturday. Tuna mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyazungumza hapa. Tuna mgeni mwingine tumekuambia tutakutajia ni nani, lakini kwa sasa hivi tupate burudani. Unakumbuka jioni ya leo Castle Lite Unlocks Future ndani ya nyumba, wasanii kibao wa Afrika shebeleza ndani pia ndani ya nyumba, lakini pia tutakuwa na wasanii wanaofanya vizuri sana wanaobang hapa Tanzania. Tupumzike kidogo, tukirudi mambo yanaendelea.